Sabri Zamil Almindhiri, elimu kwa dalili.
Mambo mawili, mudawamatu nadhar na kathratu takrar, kutazama tazama sana, yani lile jambo kwa unalifuatilia kila mara ulitazama, kila mara ulitazama, na kukariri sana. Baadhi ya watu wa hadithi wanasema kama mtu hajasoma hadithi mara 1000 hawezi kuwa muhadithi. Yani ukariri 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 ukariri. Leo ukimwambia mtu hifadhi arudie mara 100 ni kazi kubwa sana. Ikiwa mtu akienda mpaka mara 1000. Sasa sisi tumeshughulishwa na mambo mengi, elimu tunataka, lakini kuna mambo mengi yametushughulisha kiasi ambacho wakati sasa hakuna, na elimu yataka wakati. Sasa katika mambo ya msingi sana, kwanza usiwe na papara wakati wa kusoma, kama wale ambao wanapewa safha moja ya kuhifadhi. Kwa watu wenye hifadhi ya kawaida, hutakiwi kuwa na papara ya kusoma. Kwanza utegemee juu ya nuskha moja ya msahafu, sio leo mara tume msahafu huu nuskha tofauti, mara msahafu huu nuskha tofauti, aya hii yaishia huku mara la, tegemea nuskha moja. Na maadamu akili yako iko salimu na moyo wako uko faragha katika jambo la ilmu, ushughulishwe na kitu kingine, basi kaa katika wakati ambao akili yako itakuwa imetulia zaidi na unakuwa uko hadhiri zaidi. Pitia, labda unaweza ukagawa. Kuna wengine hawana haja ya kugawa, lakini ukigawa, mfano safha moja ukaigawa nusu, kutoka juu mpaka chini, nusu yake, ukasoma kutoka pale juu mpaka pale kwenye nusu ya safha. Lakini hili litakuja baada ya kuisoma aya moja baada ya nyingine. Unaweza kuirudia aya mara 10 au mara 20. Ukairudia aya kama ni mara 10 au mara 20 aya moja, alafu ukaja aya ya pili ukairudia vile vile, alafu ukaja aya tatu au aya ya 4 mathalan, hivyo hivyo ukasoma mara 10 au mara 20, hivyo hivyo mpaka ile nusu yake, alafu wasoma kutoka pale juu mpaka pale, ili upate kufanya rabti ya zile ayati. Ukasoma kutoka pale mpaka hapa mara 20, hivyo hivyo ukarudia ukarudia, lakini sharti wewe watazama, zitazame zile aya, usisome mara uangalie kule, mara wachezee simu, mara ufanye hivi, la, ziangalie toka pale juu mpaka pale, hivyo hivyo, rudia mara 20. Ikifika mara 10 tutaona zile aya zishakukaa. Lakini sasa usipumbazike na lile, wewe zitazame zile aya, rudia pale mpaka zikishatimia idadi yako mara 20, toka pale mpaka chini kwa utaratibu ule ule, aya moja mara 10 au mara 20, hivyo aya nyingine, hivyo aya nyingine mpaka ufike mwisho wa safa. Rudia tena kutoka pale kwenye nusu ulipoanzia mpaka chini kwa mara 20 kwa pamoja, alafu utasoma tena mara 20 kutoka juu mpaka chini. Hii itakuwa imekaa haina tatizo kwenye hifadhi ya kawaida. Lakini sio kwamba ukishasoma hivyo basi mwakani kuja kusoma utakuwa uijua. La, ikipita wiki mbili hujasoma pale, patakuwa na panagiza fulani, mara imetoka hii, la'allahum yadhakkarun, la'allahum hivi. Lakini pia katika usomaji wa maana na mzuri, hakikisha usilipue ayati wala zile hurufu, ukaona kwamba kuna haja ya kufanya ikhfa na ikawa wewe hufanyi uchungi ahkam kwanza utakujua haya. La, soma kwa ahkam na simama kwenye vituo, jizoeshe kusimama kwenye vituo kwamba hapa natakiwa nisimame, hapa natakiwa nipite, hapa nisimame, nataka nianzie hapa. Na alamati zimewekwa katika misahafu sasa ya sasa hii ya Mujamma ya Malik Fahd bin Abdul Aziz rahimahullah. Ukijizoesha hivyo kusimama katika zile sehemu ambazo zafaa kusimama na kuanza katika sehemu ambazo zafaa kuanzwa, na ukajizoesha kufuata ahkam mahali pa qalb au mahali pa ikhfa au idgham pamoja na ghunna na nyinginezo, yani ukafuata zile ahkam na makharij za huruf zikatoka mahala pake, kama masala kuna raa ya tarqiq au tafkhim, Fuata utaratibu ule, jichunge, jilazimu. Ni gumu jambo hili, lakini mara nyingi wenye kuhifadhi sasa wao kwanza masala ya ahkamu kwanza pembeni, aya ikae kwanza, alafu natafuta ahkamu baadaye. Sasa hili tatizo lake ni kwamba baadaye ukija ukisoma utajikuta wakumbuka ile hifadhi ya kwanza. Kwa watu ikiona kwamba hifadhi yako bado ni dhaifu kwa kurudia rudia hizi 20 ulizozitaja, ongeza 30, ongeza 40, idadi zipo haziishi, ni wewe mwenyewe tu. Hii nilisema 20 ni kawaida tu, lakini ukiona vipi fanya 100 100. Sasa huyu aliyesoma mara 20 na yule aliyesoma mara 100 ni tofauti. Wewe hifadhi yako ni ya muda mrefu, wewe ulisoma kidogo itakuja kulazimu kufanya muraja wa nguvu sana, yaani nguvu kubwa itatumika katika kufanya muraja. Lakini ukitumia nguvu katika wakati wa mwanzo itakuwa kuna usahali mkubwa sana, lakini takrari inatakikana na mudawamatun nadhar, kila mara wapitia, kila mara wapitia, kila mara wapitia. Nasema haya, nawaambia hawa ambao rika lao au rika bado halijakuwa na majukumu, kwa sababu ukishaingia katika majukumu wakati huo huna